Mazingira. Kila mtu anafanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa ni nguzo yetu. Forest shule madhubuti kwa hakika. Mazingira yetu.
Nimesimama hapa kwa heshima kubwa kumwakilisha Daktari Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust. Mie niliyesimama kwa niaba yake naitwa Steven Chambanenge, ndiye katibu wake. Amenituma niseme mambo yafuatayo. Moja, nawapongezeni sana wazazi kwa jinsi ambavyo mmejitoa kuhakikisha shule yenu inakuwa kwenye mazingira mazuri na hasa mazingira ya miundombinu. Hongereni sana. Ni ukweli ulio wazi sana kwamba shughuli ya kuendesha elimu ni shughuli ambayo kwa mazoea wazazi wengi na wananchi wengi hudhani kwamba ni shughuli ya serikali peke yake. Ukweli ni kwamba sio shughuli ya serikali peke yake. Ni shughuli ya muunganiko wa wazazi na serikali yenyewe. Serikali yaweza kutoa walimu. Serikali yaweza kuleta vitabu. Serikali yaweza kuandaa mitasari. Serikali yaweza kuandaa sera. Lakini jukumu la kuhakikisha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji ni dhamana ya serikali na wazazi. Kwa hiyo ndugu wazazi wa Forest, kitendo mlichokifanya cha kuwekeza nguvu zenu, kuchangia nguvu zenu kujenga shule ni kitendo kinachoonyesha mnaunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Daktari Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kwa sehemu kubwa na mahala pengi watu wamekuwa wakinong'ona kwamba kwa nini anawekeza mno katika elimu. Hakuna namna nyingine ambayo Daktari Tulia Ackson atakumbukwa zaidi ya kuwekeza katika maarifa kwa wananchi wa Mbeya mjini. Waweza kuwekeza katika mitaji kwa watu, ndiyo, ni sawa. Waweza kuwekeza katika ujenzi wa viwanja vya michezo, ndiyo, ni sawa. Usipowekeza katika maarifa, uwekezaji mwingine wowote ni uwekezaji wa kikomo. Huo uwekezaji utakoma. Lakini uwekezaji katika elimu ni uwekezaji ambao ni endelevu, kwa kuwa elimu itarithishwa kizazi kimoja na kingine. Kwa hiyo Daktari Tulia Ackson kwa kuwekeza zaidi katika elimu atabaki mioyoni mwa wananchi wa jiji la Mbeya vizazi na vizazi, na huo ndio uwekezaji wa kweli. Hivyo kwa kutambua hili, Daktari Tulia Ackson Siku ya leo ameamua kuungana na wazazi wa kata ya Forest kwa kuwapatia mifuko 100 ya saruji. Anaunga mkono juhudi zenu kwa kutoa mifuko 100 ya saruji
Makofi tena, makofi.
ili iweze kusaidia katika ujenzi wa miundombinu. Anafanya hivi kwa kile ambacho nimekisema. Hakuna uwekezaji usiokoma, hakuna uwekezaji endelevu kama uwekezaji katika maarifa. Ni maarifa pekee ndiyo yatakayosababisha tuwe na barabara nzuri, kwa sababu tutapata mainjinia wazuri. Ni maarifa pekee yatakayopelekea hata tuwe na viongozi wa kidini wenye utambuzi, kwa sababu wana maarifa. Kwa sababu si imani tu, lakini hata maarifa ya kusema hilo neno la Mungu, maarifa yanahitajika. Huyu mbunge ni mbunge pekee kwa sasa ambaye anapaswa kupewa maua yake katika jimbo la Mbeya mjini kwa kuchagua uwekezaji ambao ni endelevu.
Niaba ya wazazi wenzangu sijawaangusha, na mpaka leo hii tuko hapa. Yale ambayo wazazi wenzangu mlikuwa mkinituma kwenye vikao, kikao cha tarehe 26 mwezi wa 4, tukiwa tumekaa kwenye darasa pale, mliniomba kwamba sisi tumefanya kazi kubwa sana, sasa tunaomba kama mwenyekiti wetu utusaidie, tunawezaje kumpata mheshimiwa mbunge na yeye aweze kutushika mkono? Mlinituma, nayo yafanya siyafanyi mimi. Ninyi mlinituma kwa ujasiri mkubwa sana, na mimi nilitembea kifua mbele, nilihakikisha kweli mheshimiwa mbunge anapatikana kwa njia ninazozifahamu mimi. Leo hii hatimaye yamekuwa, tumetembelewa na ugeni mzito uliowakilishwa hapa kupitia mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Spika oye! Wanafunzi, spika oye! Spika safi! Spika anafanya mambo makubwa kwenye jiji la Mbeya. Kwa ambaye hana macho hawezi kuyaona, lakini mwenye macho anayaona. Ni mambo makubwa, sio kwenye shule yetu, shule nyingi amepita, amefanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuyafanya. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, bado tunayo safari ndefu kama nilivyokuelekeza kule, wigo wetu bado haujakamilika, na kama ulivyoona na wewe umekiri, hii ni shule, huna uhakika, ni miongoni mwa shule ambazo ndani ya jiji la Mbeya nafikiri ni shule ya mfano, shule ambayo imejenga wigo wa kiwango cha kimataifa. Wigo oye! Wigo huu umetumia bloko, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, simenti, mawe, mchanga wenye kiwango cha hali ya juu. Mpaka sasa unauona wigo huu umesimama hapo na bado tunaendelea kuukamilisha. Wazazi oye! Na kama ulivyoona kwenye lango letu kuu pale, ndugu mgeni rasmi, umeingia, kuna geti kubwa sana, geti nzuri kabisa lenye kiwango, ambalo geti ambalo huwezi kuamini kama ni wazazi hawa wamefanya lile geti, lakini geti hili ni nguvu ya wazazi hawa. Shule yetu inapendeza, ni nguvu ya wazazi hawa walioko mbele yako. Tuna mageti mawili, moja tutasimika pale chini, moja ndio hilo kwenye lango kuu. Kwa hiyo shule ya sekondari Forest ilikuwa inaonekana kama ni shule ambayo haitafanikiwa, lakini sasa imefanikiwa. Na yote haya yamefanikiwa kwa ushirika mkubwa sana kati ya wazazi na uongozi wa shule.
Kwa majina naitwa Christian Asalile,
Kutoka wakaendelea na shughuli zao na waweze kutimiza yale ambayo kwa rehema zako wewe mwingi wa rehema, amin.
ni mjumbe wa serikali za mtaa Forest ya zamani. Kwanza tunashukuru kwa msaada aliotupa Mheshimiwa Mbunge Dr.
Ee Mwenyezi Mungu, mwisho kabisa kuna wazee wetu hapa, wazazi mmetoa pale ambapo mmetoa, Mwenyezi Mungu wazidishie na wape imani na uongozi wa shule, ili shule yetu hii iwe shule ya mfano katika shule za jiji la Mbeya.
Tulia Ackson Mwansasu na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania ya Muungano. Na jitihada kwa sisi wenyewe wazazi tumejitahidi sana kujisukuma kwa kiasi tulichofikia kwa ujenzi wa ukuta huu na miundombinu mingine ya shule.
Kwa rehema zako ewe mwingi wa rehema, amin.
Na baadhi ya wadau ambao walimu na pamoja na mwenyekiti wa bodi kuwatembelea kutusaidia kwa miundombinu ya shule pamoja na usalama. Kwa hiyo kwanza kujenga kwa fensi hii kwanza ni usalama, hasa hata wizi, sio tu kutoroka kwa wanafunzi, hata usalama wa wizi na vitu vingine. Na vile vile muonekano wa shule ni fensi, kuleta muonekano wa shule kuwa kweli kuna shule ambayo iko mjini na inaenda kisasa. Kwa hiyo fensi inaleta muonekano wa shule hilo. Afu pili, swala la maji. Swala la maji kama unavyojua mabinti zetu wa kike
Maono walimu wote, wageni wetu na pia wazazi wetu, habarini wanafunzi wenzangu.
hasa inavyofikia kwenda kujisaidia, kama maji hakuna inaleta hata magonjwa.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote tuliofika hapa, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zake.
Kwa hiyo ile pampu kama tukiwezesha tukapata ile mota itatusaidia hata kupunguza mlipuko wa magonjwa kwa kupatikana maji ya kutosha katika shule yetu.
Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukurani kwa wageni zetu, wametusaidia kuleta maonyo walimu wote, wageni wetu na pia wazazi wetu. Habarini wanafunzi wenzangu. Nzuri. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote tuliofika hapa, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukurani kwa wageni zetu kwa sababu wametusaidia kuleta simenti ili kuweza kunyanyua wigo letu, kwa sababu wigo una umuhimu, unaweza ukatusaidia kuweza kuzuia utoro na kuweza kulinda rasilimali za shule yetu. Hivyo napenda kuwashukuru sana wageni wetu. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie hapo walipotoa. Amin. Asanteni.